Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 27 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe kwa Jumapili ya leo. Linaanza na habari inayosema habari za kiafya, waendesha bodaboda nguo za kubana. Habari za kiafya, waendesha bodaboda nguo za kubana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini madereva daladala katika balaa kubwa. Madereva daladala katika balaa kubwa. Madaktari polisi waanika mambo yanayoshtua. Madereva daladala katika balaa kubwa, madaktari polisi waanika yanayoshtua. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini serikali ya tafiti sababu ufaulu kiduchu hisabati. Serikali ya tafiti sababu ufaulu kiduchu hisabati. Muhimbili yafanya upasuaji bandama kwa mara ya kwanza. Hiyo ni hospitali ya taifa ya Muhimbili yafanya upasuaji wa bandama kwa mara ya kwanza. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Serikali yaingilia kati uhaba wa dola na mafuta. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaingilia kati uhaba wa dola na mafuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie gazeti la Nipashe kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kuna habari inayosema Yanga sasa uso kwa uso na Al Merreikh. Yanga sasa uso kwa uso na Al Merreikh ni katika raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Simba kutumia mapumziko kusaka makali zaidi. Simba kutumia mapumziko kusaka makali zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kimataifa, Lukaku kupelekwa Roma kwa mkopo. Lukaku kupelekwa Roma kwa mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa Jumapili ya leo. Linaanza na habari inayosema vituo vya afya Zanzibar kwenda kidijiti. Vituo vya afya Zanzibar kwenda kidijiti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini serikali miradi mikubwa sasa imefika pazuri. Hiyo ni serikali ya Zanzibar inasema miradi mikubwa sasa imefika pazuri. Serikali yaombwa kupunguza kodi shule binafsi. Serikali yaomba kupunguzwa kodi shule binafsi. Lakini kuna habari inayosema JKT nafasi tulizotangaza haziuzwi. Au ni JKT wasema nafasi tulizotangaza haziuzi. Mwinyi aagiza ushirikiano sekta binafsi uwekezaji. Ni rais wa Zanzibar Mwinyi asema aagiza ushirikiano sekta binafsi. Lakini bado kuna habari inayosema wabobezi 300 afya wapata ufadhili wa Samia. Wabobezi 300 afya wapata ufadhili wa Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Habari Leo kwenye michezo na lenyewe lina habari picha ikimuonesha Maxi pamoja na Zuzu na Dennis Nkane, wanasema habari Yanga yaifuata Al Merreikh kibabe. Ngumi za rejea Zanzibar baada ya miaka 60. Ngumi za rejea Zanzibar baada ya miaka 60. Lakini Simba Power Dynamo rasmi Afrika. Simba na Power Dynamo rasmi Afrika. Lakini kuna habari inayosema FIFA yamsimamisha rais wa soka Hispania. FIFA yamsimamisha rais wa soka Hispania. Clara awaza makubwa Hispania. Huyo ni Clara Ruvanda awaza makubwa Hispania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, naendelea ukurasa wa 23. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo kwa Jumapili ya leo, na linaanza na habari inayosema Majaliwa ahidi serikali kuenzi mema ya Membe. Majaliwa ahidi serikali kuenzi mema ya Membe. Lakini ujenzi shule za wasichana wa mkosha Mary Chatanda. Ujenzi shule za wasichana wa mkosha Mary Chatanda, wiki ya kuingiza fedha. Hii habari kwenye gazeti la Mzalendo inasema wiki ya kuingiza fedha ni kufuatia mkutano mkubwa wa AGRF utakaofanyika Dar es Salaam. Wageni 3000 kutua ni juhudi za Rais Samia. Chama cha wenye mabenki kupeleka mobile ATM ukumbi wa mikutano, wenye hoteli wajipanga vyema. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mzalendo. Lakini bado kuna habari inayosema marufuku kufanya manunuzi hoteli kwa kutumia dola. Marufuku kufanya manunuzi hoteli kwa kutumia dola, kipanda uso kinavyoathiri wanawake.
Hiyo ni habari ya afya ndani ya gazeti lako la Mzalendo, anasema kipanda uso kinavyoathiri wanawake, safari ya mafanikio kutoka nchi za BRIC hadi BRICS. Safari za mafanikio kutoka nchi za BRIC hadi BRICS. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini bado kuna habari ya mwisho kwenye kurasa za mbele inayosema Rais Mwinyi ataka mikoa kunadi fursa za uwekezaji. Rais Mwinyi ataka mikoa kunadi fursa za uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Mzalendo, kwenye michezo kuna habari inayosema leo ni Singida dhidi ya JKU vitani. Ni Singida dhidi ya JKU vitani. Yanga haikamatiki kimataifa. Hiyo ni Yanga haikamatiki kimataifa. Yamtandika mtu goli 5-1. Uwanja Mkapa usipime kuanza kutumika Oktoba 20 mwaka huu. Huo ni uwanja wa Benjamin William Mkapa umeanza kufanyiwa matengenezo, marekebisho, sasa kuanza kutumika Oktoba 20. Lakini bado kimataifa kuna habari inayosema Ronaldo apiga hat-trick. Huyo ni Cristiano Ronaldo huko Saudia apiga hat-trick. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado tunaangazia kimataifa, kuna habari inayosema Jenny kuchukuliwa hatua. Huyu ni Mhispania Jenny, mchezaji waliochukua kombe la dunia la wanawake baada ya kupigwa busu, sasa kuchukuliwa hatua. Lakini bado tunarudi nyumbani, kuna habari inayosema Ngoma ndani ya rekodi ya dakika 180 Msimbazi. Huyu ni Fabrice Ngoma ndani ya rekodi ya dakika 180 Msimbazi. Lakini kocha wa Azam aweweseka. Kocha Azam aweweseka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi, gazeti la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema uwekezaji bandari, serikali yazidi kuchanja mbuga. Huo ni uwekezaji bandari, serikali yazidi kuchanja mbuga, yaeleza kuandaa nyaraka kwa ajili ya utekelezaji wa makubaliano ya uwekezaji baada ya kupokea maoni kutoka makundi mbalimbali nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mwelekeo mpya KKKT. Mwelekeo mpya KKKT. Lakini athari kwa wanandoa kununiana. Kuna habari inayosema athari ya wanandoa kununiana na tiba yake. Hiyo ni athari ya wanandoa kununiana na tiba yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo na lenyewe limesheni na habari za Yanga, na gazeti zima inasema Pacome Maxi hii sasa ni sifa. Pacome na Maxi hii sasa ni sifa, wapiga show kali Chamanzi. Yanga ikifuata Al Merreikh, kazi sasa kwa JKT. Ni Pacome pamoja na Maxi wapiga show ya maana uwanja wa Chamanzi, sasa kuifuata Al Merreikh, na sasa imebakia ni kazi ya JKT. Lakini bado kuna habari inasema uwekezaji, ukweli wa Robertinho, rekodi za mbeba Simba kuivaa Power Dynamo. Ni Simba na Power Dynamo, sasa ni Robertinho zamu yake. Lakini kimataifa Man United yaingia vitani. Man United yaingia vitani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la mchezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaandika habari inayosema serikali kutoa leseni 80 kukabiliana na upungufu wa dola. Serikali kutoa leseni 80 kukabiliana na upungufu wa dola, zitatolewa na Benki Kuu ya Tanzania baada ya waombaji kukidhi vigezo. Msigwa asema serikali imedhamiria kukuza sekta za fedha nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kuna habari inayosema Majaliwa aziagiza halmashauri zilizo na migodi kuzingatia utunzaji wa mazingira. Majaliwa aziagiza halmashauri zilizo na migodi kuzingatia utunzaji wa mazingira. Lakini Profesa Nkenda awataka wadhibiti ubora nchini kuzingatia ubora wa elimu. Bodi ya wakurugenzi RUWASA ya Wambogo mkandarasi kukamilisha mradi ndani ya wakati. Bodi ya wakurugenzi RUWASA ya Wambogo mkandarasi kukamilisha mradi ndani ya wakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema Yanga ya waichapa Asas 5-1 Chamanzi. Wadau wa michezo watoa sababu 5 za Azam kufanya vibaya kimataifa. Hao ni wadau wa michezo watoa sababu 5 Azam kufanya vibaya kimataifa. Man United yatoka nyuma kwa 2 na kushinda 3-2. Hao ni Man United waja kivingine, wapigwa goli 2 lakini warudisha zote na kuongeza moja.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo inaanza na habari ukurasa wa 4. Majaliwa azitaka halmashauri zenye migodi kuweka mipango endelevu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Neema yanukia wafanyabiashara Kariakoo. Neema yanukia wafanyabiashara Kariakoo, soko jipya la Kariakoo kukamilika Oktoba mwaka huu. Msigwa asema jengo hilo lenye thamani ya bilioni 28 litachukua wafanyabiashara 2300. Aweka wazi kuwa jengo hilo linaenda kuongeza fursa kwa wafanyabiashara kufanya shughuli zao masaa 24. Huyo ni Msigwa atoa ufafanuzi, na hiyo neema yadondokea wafanyabiashara Kariakoo. Dr. Mhando, serikali imejidhatiti kutafuta fursa kiuchumi kwa wamachinga. Huyo Dr. Mhando asema serikali imejidhatiti kutafuta fursa za kiuchumi kwa wamachinga. Waziri Mkenda awagusa wadhibiti ubora wa shule. Waziri Mkenda awagusa wadhibiti ubora wa shule. Awataka kuzingatia viwango bora katika elimu. Awakumbusha kuhakikisha kanuni zilizowekwa na serikali zinazingatiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Pacome Aziz Ki wafanya balaa kubwa Yanga. Pacome na Aziz Ki wafanya makubwa Yanga. Ya wachapa Asas 5-1 Chamazi. Gamondi amkingia kifua Hafidhi Konkon. Gamondi amkingia kifua Hafidhi Konkon. Azam yatolewa kwa matuta kombe la shirikisho. Bado ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Wamachinga ikizungumzia kutolewa kwa Azam shirikisho. Lakini Pacome na Aziz Ki bado kuna Max Nzengeli wafanya makubwa ndani ya Azam Complex Chamazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenyewe imeanza na habari ukurasa wa 5, wanasema waziri mkuu atoa onyo kwa watoa leseni za uchimbaji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa onyo kwa watoa leseni za uchimbaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini zaidi ya trilioni 3 kukamilisha miradi 46 ya barabara nchini. Zaidi ya trilioni 3 kukamilisha miradi 46 ya barabara nchini. Hiyo ni habari imesemwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, asema ni ile inayoendelea nchini hivi sasa kupitia TANROADS ikiwa na jumla ya kilomita 1738.6. Asisitiza kupitia serikali ya awamu ya 6 hakuna mradi uliokwama kwa kukosa fedha. Asema yote inakwenda vizuri kwa kuwa fedha zinatoka kwa wakati. Alitoa mfano mradi wa SGR uliogharimu trilioni 23 kutoka Dar mpaka Mwanza. Awamu ya kwanza unaendelea vizuri, wanakamilisha kazi ndogo ndogo kabla treni haijaanza kazi. Ununuzi wa mabehewa 30, vichwa viwili vya treni tayari 6 yameshawasili nchini kutoka Ujerumani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni msemaji Msigwa asema zaidi ya trilioni 3 kukamilisha miradi 46 ya barabara nchini. Miradi yote inaenda vizuri. Lakini bado kuna habari inayosema watumishi wa Wizara ya Fedha watakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni. Watumishi wa Wizara ya Fedha watakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, Yanga yamalizana na Asas Djibouti ya ichapa 5 Chamazi, sasa kukipiga na Al Merrikh ya Sudani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Tanzania Yetu ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwa elimu asubuhi.